Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa siku ya leo. Mamlaka ya Mapato Tanzania imeeleza kuwa katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022-2023 kuanzia Julai hadi Desemba imekusanya shilingi trilioni 12.6 ikiwa ni sawa na asilimia 99 lengo ya makusanyo ya shilingi trilioni 12.48. Upande wa mashtaka katika kesi ya kusafirisha dawa za kulevya inayowakabili mmiliki wa kituo cha michezo cha Kambiaso, Kambi Zuberi na wenzake watano umedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na washtakiwa wataendelea kubaki rumande hadi Januari 16 mwaka huu. Na huko Vatican, maelfu ya watu wameanza kukusanyika mjini Vatican kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa Papa Benedict wa 16. Papa Benedict wa 16 ambaye alifariki siku ya mkesha wa mwaka mpya akiwa na umri wa miaka 95. Kwa habari za michezo na burudani, Mandonga atambulisha ngumi mpya katika msitu wa Kenya.
Oya, sasa tumefika kwenye ngome yao.
Oya, Karim Mandonga mtu kazi, Karim Mandonga ni mtu wa kazi. Hapa sasa nimevamia Kenya, niko msitu ambao wenyewe wa Kenya hawajui msitu gani. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, awe Mkenya awe Mjaluo, kazi anayokutana nayo ni kifo tu, hakuna kazi nyingine. Mandonga mtu kazi amekuja kivingine. Ile ngumi tuliyosema inatoka Ukraine, mgawanyiko wa mabomu, sasa ndio anakutana nayo, inaitwa Sugunyo. Sugunyo.
Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.